Me. Mm-hmm. Oh yeah. Woo. Baby, when you smile, you look so beautiful. See the way you find, you look so natural. Baby, when you touch, it's so magical. Everything you do, it's so wonderful. They say love is blind, but I can see it in your eyes. Obianuju, ọmalịcha nwata dị mma. Mm. Oh yeah. Mm. Nne. Mm. Oh yeah. Woo. Ọmalịcha nwata dị mma. Obianuju, my love, oh baby, you know you're just a blessing. Anana bejolo, nwa mụrụ.
Asante, niombe bwana harusi sogee mbele hapo, mfungue uone kama ni yeye. Ukiwa ni yeye, mtuarifu hapo, tuambie mtafanya baada hapo. Fungua, mkatishe vizuri kabisa, kama mnaweka vizuri. Ni yeye. Haya, msimamizi, naomba wapange vizuri hao watu waje mbele kwenye madhabahu hii. Haya, karibu, piga muziki waje. Ningesikia watu wote mkishangilia, piga vigelegele kwa Yesu Bwana wetu.
Tuombe wengine wote wawapishe hao watu wapite mbele.
Umetafuta kila mahali, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, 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 chaguo lako. Hata kama ni mrefu, hata kama ni mfupi, hata kama ni mnene, hata kama ni mwembamba, huyo ni chaguo lako. Hata kama ni mweupe, huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. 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 Chaguo lako. Mwenu iwe amani.
Asante.
Usiwe uwanja wa mapambano.
Bwana wetu Yesu asifiwe. Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Niombe tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Wewe ni Mungu pekee utendaye mema na kutusaidia. Tuko mbele zako asubuhi hii kwa ajili ya vijana wetu hawa, ndugu yetu Furaha pamoja na binti yetu Rehema ambao wamekubaliana kuishi pamoja. Tuombe utubariki na kutupa neema yako hii. Asante kwa kuwa wewe Mungu ni mwema, utaenda kuwabariki na utaenda kuwasaidia katika mambo yote, watauona mkono wako wa kweli. Asante kwa sababu unatosha kuwahudumia watoto wako, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Nimjue ni nani anayeruhusu bibi harusi afunge ndoa. Anayemruhusu bibi harusi afunge ndoa? Ruhusu sasa, tuambie, mmemruhusu afunge ndoa? Aha, makofi na vigelegele kwa Yesu Bwana wetu. Asante. Niombe na huyu baba kakae. Halo, wameona kakae. Kule. Mwokozi wetu Yesu na asifiwe sana. Kama nilivyosema kwamba leo ni siku ya furaha na ya pekee kwa vijana wetu wawili hawa. Leo wanatengeneza taasisi. Leo wanaungana na kuwa mwili mmoja. Ndoa hii si kwamba hii ni ndoa ya kwanza kufungwa duniani. Ndoa ya kwanza ilikuwa ni Adamu na Eva, na hii ni ndoa nyingine ambazo ni miongoni mwa ndoa nyingi zilizofungwa sana. Naomba niyasome maandiko kutoka kitabu hiki cha Mwanzo kuthibitisha ninachokizungumza. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, maandiko yanasomeka hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa mwituni na kila ndege wa angani, akamleta kwa Adamu ili aone atahitaji kila kiumbe, na jina hilo kiita likawa ndilo jina lake hata leo. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito na akalala. Kisha akachukua ubavu mmoja akafanya nyama mahali pake, na ule ubavu aliotwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Adamu kasema, sasa huyu ni mifupa mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa kutoka katika mwanaume. Wote tuseme amina. 24 anasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja. Wote tuseme amina. Kijana huyu ametembea, ameishi mwenyewe na baba na mama yake na wazazi wake, lakini hakuona kwenye familia ile, kwenye jamii ile wa kufanana naye na wa kuitwa kwamba yeye anaweza kuwa pamoja naye. Wako wengi, lakini alipotembea tembea akamuona Rehema, akajiambia, wewe ni nyama katika nyama zangu na wewe ni mifupa katika mifupa yangu, utaitwa mwanamke na unastahili kuishi kwangu. Wengi wanaitaka, si sawa? Lakini wengi wanashindwa. Ili hii uipate lazima uwe mvumilivu. Ni sawa, sio sawa? Ulioko hapa ni sawa, sio sawa? Sawa. Nani asiyependa kupendeza hivi? Hapa hata kama ungevaaje, ukaweka na vitu vingine na cheni za kizungu na taa, ukaweka na huwezi kuangaliwa na mtu hata huyu. Ni sawa, sio sawa? Sawa. Yaani wewe sijui ukakate denge. Si sawa? Leo macho yote kwa watu wangapi? Wawili. Haya ndiyo mazingira mnayoyaona. Ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe na sisi tunaikamilisha. Na hawa ndugu leo wanafunga ndoa, na hawa ndugu leo wanaungana. Ni tendo la kimungu, na ndio maana Biblia imesema kwa sababu hili jambo ni jambo jema na jambo la kimungu, iheshimiwe na watu
wote.
Na kama ulipata bahati mbaya, huyu jamaa akakusemesha ndugu yangu Furaha, baadaye akakumimina, wewe useme haikuwa haki yangu. Si sawa? Tikisa mabega pamoja nao. Unajua huwa haki haipotei. Si sawa? Haki haifanyi nini?
Haipotei.
Kama nikusemesha baadaye akajiondoa kwako, haikuwa haki wa kwako, yuko anakuja. Tuseme amina. Biblia imeeleza ya kwamba hawa wakawa mwili mmoja, na Adamu akasema, wewe ni nyama katika nyama yangu, wewe ni mifupa katika mifupa yangu, utaitwa mwanamke. Na ndoa hii ina kanuni. Biblia yake imesema kanuni ya kuweka ndoa, kwanza huyu anaacha. Na leo pia Rehema ameacha. Si sawa? Alikuwa anaishi huku, hata ukimwambia Rehema utaenda kesho, utaenda hapa, mtaona atakavyobadilika. Ni mweupe saa hivi, ukimwambia utaenda kesho atakuwa mweusi. Maana kisha kasirika lazima sura ifanye nini? Si sawa? Kwa hiyo hawezi kukubali kwa gharama yoyote. Hakusema leo tumeandaa vitu vinono, subiri tukuage maneno, ambia samahani, mbaki mnakula, mimi nitakula huko mbele ya safari. Huyu hawa wanaondoka na wanaenda kuambatana, na kama ni kuambatana ni kuambatana kweli kweli. Wanakaa pamoja, wataishi pamoja, watakula pamoja, watakunywa pamoja, kila hatua wanaambatana. Na kile ambacho kitu kimeambatana, ukiking'oa kwamba ukiachanishe, lazima madhara yatokee. Na hatutegemei kwamba kuna kuwatenganisha. Hao wameambatana na wanaenda kuwa mwili mmoja. Na mimi leo naomba nilete maneno machache ambayo kwenye hili jambo la ndoa kuna wajibu wa kila mmoja wetu. Asifiwe Yesu wa mbinguni. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25. Niombe nianze kuzungumza na Furaha ambaye yeye anaitwa Furaha. Ana jina zuri sana. Hongera kijana wetu. Kiitwa Furaha, hilo jina ni lenyewe. Na ukikasirika atakushangaa Rehema. Imekuwaje? Jina zuri, mambo yako yamegeuka. Si sawa? Waefeso sura ile ya 5, nizungumze habari ya wajibu wa mume, wajibu wa mwanaume kwa mwanamke wake. Naomba Furaha unisikize, hata kama Moyo wako umefurahi kuliko maelezo. Naomba unisikilize. Biblia imeeleza kitabu hiki cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 imesema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa takatifu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali iwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa wanaume nao kuwapenda wake zao kwa kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe ajipenda mwenyewe. Wote tuseme amina. Upendo wa mwisho ni upendo wa agape. Huu ni upendo ambao hauna masharti. Ni upendo unaotegemea kila mke awe nao, kila mwanaume awe nao, umpende kuliko, hakuna masharti. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza kimezungumza upendo huu hauna masharti. Na ndipo anasema Paulo kwamba nikisema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama mimi sina upendo ni sawa na shaba inayolia upatu. Kwani upendo hauhesabu mabaya, kwani upendo hauhesabu gharama, kwani upendo haujivuni, kwani upendo hauhesabu mabaya. Upendo huu wa agape ndio upendo wa Yesu ambao alikuja nao akautoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo tumeagizwa wanaume, ninyi mlioko hapa na hana huyu aliyeko hapa, kuwapenda wake zenu. Ni miaka hii tunashangaa kuona mwanaume anapiga mke, au unatoka kwenda unawaambia wasela wenzio kule kwenye karata, wasela wenzio kwenye puru, unawaambia siri za mke wako, atakusaidia? Watu mlioko hapa, Yesu asifiwe. Ukimuelezea habari za mke wako anakusaidia au unajimaliza? Hata kama ana udhaifu, yabaki ni yako. Ni nzuri, ni mbaya hiyo? Na yeye leo unaye kumwambia maneno hayo, ana ya kwake zaidi ya hayo. Kuna lipo la ziada. Nimesema upendo huvumilia yote, hustahimili yote. Kazi ni Mungu wa mbinguni na akubarikie sana. Amen. Niombe nirudi kwa mwanangu Rehema, mtoto mzuri ambaye umepata neema ya Mungu, umepata kibali, umepata nimesema ni neema. Neema ni kupokea kitu ambacho ulikuwa hustahili. Wako waliopambana, wako waliofanya mazoezi, watu walioshawishi, wako waliobembeleza, watu waliotumia lugha nzuri, lakini wakachemsha. Wewe ukapata kibali. Sasa leo umemwegamia. Ni sawa sio sawa? Hata kiti kingesogea kiegamiana ni wote mlioko hapa hamwezi mkashangaa. Si sawa? Sasa naomba mwanangu nisikilize. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22, neno la Mungu linasomeka hivi. 22, naomba nimalize. 22, Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo na wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Wote tuseme amina. Mwanangu Rehema, umepata neema ya Mungu, umempata mwanaume wa shoka, kijana bado ana nguvu, miaka mizuri 24, anaweza kajikuna mpaka mgongoni. Si sawa? Ukisha kuwa na miaka kuanzia 55 mpaka 60, huwezi kujikuna mgongoni. Ukiweka mkono unakuwa mfupi. Ni sawa sio sawa? Mwisho unaenda kwenye mti ili ukune mgongo, maana kukuza huku. Sasa huyu bado anaweza kajinyosha, akapeleka mkono ukaenda ukagusa mgongoni, bado na nguvu. Neema ya Mungu imekufungukia. Naomba nikwambie, una kazi ya kumpenda Furaha kama tunavyompenda sisi Yesu Kristo.
Amen.
Tuseme amina. Amen. Unatakiwa umpende Furaha kuliko umtii.
Kristo, na wewe umtii. Usimuone mnalingana. Mnaniona hivi nilivyo kaka? Mnaniona?
Ndio.
Kwa wanaume wote duniani hii ndio nguo ya mwisho. Nguo ya nini?
Ya mwisho.
Yaani ukishaona mwanaume amevaa suti ya staili hii, maanake nguo za wanaume zote tumefanya nini? Kilichobaki ni wasanii. Lakini hapa nikisema sasa tupige magoti kwa ajili ya Yesu, na mimi na tai yangu nitapiga nini?
Magoti.
Maanake ninamheshimu Yesu kuliko chochote. Biblia imesema wanawake wawatii waume zao kama kanisa linavyomtii nani? Sasa kama mimi niliyevaa suti hii nikipiga magoti, anabaki nani anasema? Eti nani amebaki atabaki amesema? Kama umevaa suti hivi ukapiga magoti mbele ya watu, mke wako atakuwa ameshapiga magoti, watoto na watu wote wamepiga magoti. Maana yake ninamheshimu Kristo Yesu, na wewe unatakiwa umtii Furaha kama kanisa lilivyomtii Kristo Yesu. Leo utaanza kupiga magoti, mara utatembea kwa magoti, naomba nikwambie, yale usiyoyaweza kuyaishi nayo kuyafanya, usiyafanye leo. Mnanielewa? Mara unapiga magoti kwa wewe ukiwa bibi harusi, ukishakuwa na miezi 4 unabadilisha, unakuwa na bibi. Si sawa? Kama ni kubibu, ubibu tangu sasa. Wote tuseme amen. Amen. Baada ya kusema hayo, niombe turudi kwenye kitabu chetu tuendelee na mapishano. Niombe nieleze haya machache. Wapendwa, nasema mkutano huu tukusanyika hapa pamoja mbele za Mungu na mbele za yetu sisi sote kama mashahidi. Tuko hapa ili kuwaunganisha mwanaume na mwanamke huyu katika ndoa takatifu, na ndoa imesifiwa katika maandiko matakatifu ya kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hiyo haifai kuingia katika hali hiyo bila kumcha Mungu. Watu wawili hawa wanataka kuingia katika hali hiyo takatifu. Na kama kuna mtu yeyote akiwa na jambo au sababu halali ya kusema ya kwamba hawa watu wasiungane, na aseme sasa. Naomba niulize, kuna mtu anaona kwamba mchungaji, kabla hujafunga ndoa hii, naomba nisikilize. Sikilize, sikilize. Yupo? Kuna anayesema hii ndoa isifungwe? Yupo? Na asiwepo milele, tuseme amina. Niombe maharusi wangu msimame. Niombe maharusi wangu msimame. Na mkisha kusimama mnahitaji kuniangalia. Mniangalie kabisa. Mniangalie mimi. Niangalie mwanangu Rehema. Kama mtakavyojibu. Kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu na ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa. Na wataka ninyi muungame kama mmoja wenu akijua kitu cha kuwazuia msifunge ndoa hii takatifu, na aseme. Imeeleza mambo mengi sana yahusuyo ninyi. Inawezekana mmefika msema, ile kazi ni ngumu. Mimi kama Furaha, mchungaji, samahani, naomba niahirishe. Hii ni nafasi ya mwisho. Eti unaomba kuahirisha? Haiwezekani. Amegoma kuahirisha. Amesema itakavyokuwa. Twende. Rehema, wewe unaona si mambo ni mengi, unataka kuahirisha? Hapana. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amesema na yeye hawezi kuahirisha. Sasa naomba mnifuate kwa neno hili, bwana harusi. Naomba mletee maiki wenu ya. Iko hapa. Naomba Nikuulize swali hili. Naomba bwana harusi, ndugu yangu Furaha wa Jonathan, je, unapenda mwanaume huyu awe mke wako wa ndoa? Muishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu. Utamtunza katika ugonjwa na uzima. Utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku za maisha yenu. Kama ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Bwana wetu. Naomba nikuulize Rehema Baraka, je, unapenda mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima. Utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku za maisha yenu? Kama ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Bwana wetu. Sasa naomba bwana harusi anisikilize tena nifuate. Naomba useme hivi: mimi Furaha Jonathan
Mimi Furaha Jonathan
na kupokea wewe Rehema Baraka
nakupokea wewe Rehema Baraka
kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote za maisha yangu.
kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote za maisha yangu.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Tupige makofi na vigelegele kwa Yesu. Naomba niwaulize makutano, mumemsikia? Niulize tena, mumemsikia? Ameeleza katika hali zote. Kazi kubwa, atampenda na kumtunza. Na Mungu afanye nini? Mmeelewa hiyo neno? Asante. Na naomba niwaambie, kila kiapo chochote nyuma yake kuna hukumu. Ukiapa na usitimize, nyuma kuna nini? Naomba sema, mimi Rehema Baraka
Mimi Rehema Baraka
na kupokea wewe Furaha Jonathan
nakupokea wewe Furaha Jonathan
kuwa mume wangu
kuwa mume wangu
niliyekuchagua kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema
niliyekuchagua kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda
ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Bwana wetu. Mumemsikia hapo? Wana wa Mungu mlioko hapa, mumemsikia? Ubarikiwe. Nimeeleza mengi kwa Furaha na hapo sirudie. Uwe mwanamke shujaa, uwe mwanamke mwenye akili, hayo nayo kayaishi. Mungu na kutendee mema. Amen. Nione pete walionayo hawa ndugu, wameapa na wamekiri wenyewe machoni pa macho yetu. Hii ni pete ambayo wameinunua ili wabishane. Nilikuwa nataka kuiangalia kama ni pete ambayo imeungwa, haijaungwa.
Nimeweka na miwani ili nisaidie kuongeza ng'anga. Naomba niseme, tazameni pete hii ni pete ambayo ina mzunguko usio na mwisho wa kitu cha thamani. Pete ya thamani ni mfano wa sifa zilizo bora zaidi za ndoa, ambayo ni matumaini na umoja, ambapo huendelea bila ya kuvunjika mpaka kifo. Sasa naomba mtazamani. Asante sana. Muangaliane kabisa. Muangaliane vizuri. Mmesha hapa. Naomba na wewe maua nayo mpokee msaidizi wake. Asante. Naomba hiyo pete umpe mwanaume. Mpeni hiyo pete mwanaume. Naomba mpe huyo mwanaume anayefunga. Mwambie naomba mkono wako kushoto. Sasa nisikilize. Unapomvisha hiyo pete huwe unasema neno haya. Sema, pete hii nakupa wewe Rehema,
Pete hii nakupa wewe Rehema,
kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Visha pole pole, sogea kabisa, vishe pole pole. Hiyo ni mali yako, ameshakiri. Kama unaona haingii, uwe mwangalifu, utafute mafuta. Ukimkata kidole hasara yako, si sawa? Ukimkata kidole hasara yako. Uwe mwangalifu, vinginevyo pete kama inabana, uwe mwangalifu. Kama haiendi mbali, ishie hapo, mtairekebisha baadaye. Utufuta usile utukoroshe. Ehe. Asante sana. Wow. Na wewe mpe huyo. Mwambie na wewe nipe sasa mkono wako kushoto. Nipe. Ehe. Sawa. Naomba unipe maneno haya mwanangu. Sema, pete hii nakupa wewe Furaha
Pete hii nakupa wewe Furaha,
kama ishara ya kuwa wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
kama ishara ya kuwa wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Na wewe visha polepole sasa, ujiridhishe. Kama haliingii na wewe utafute ndo mafuta. Ehe. Tungewapigia makofi na vigelegele. Wera. Si sawa. Naomba mwape taji wabishane. Mnazo? Kama hazipo hamna shida. Ah, kumbe mliziweka. Mpe mwanaume. Naomba mwanaume shika hiyo taji. Sogea kwa mke wako. Nisikilize. Sema, taji hii nakupa wewe Rehema
Taji hii nakupa wewe Rehema, kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu. Sogea umvishe. Sogea kabisa. Ya watu takiwa mmebeba. Wewe una habari. Acha shughulike, mwambie wewe shughulike. Imekaa sawa? Wow. Na wewe mpe hiyo. Mwambie taji hii nakupa wewe Furaha. Maiki yake iko wapi? Sema, taji hii nakupa wewe Furaha
Taji hii nakupa wewe Furaha,
kama ishara ya kuwa wewe ni mume wangu
kama ishara ya kuwa wewe ni mume wangu
niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Sogea na wewe mvishi. Sogea kabisa.
Shughulika. Akitoka ameharibika watakusema wewe. Ehe. Na ukiridhika ndio useme hapa imekaa sawa, mchungaji endelea. Tu Furaha pamoja na Rehema wamekubaliana kuwa watakaa pamoja. Naomba nitangaze na niseme tangu sasa Furaha pamoja na Rehema ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Wote tuseme amina. Amina.
Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single?
Woo. Baby, when you smile, you look so beautiful. See the way you fine, you look so natural. Baby, when you touch, it's so magical. Everything you do, it's so wonderful. They say love is blind, but I can see it in your eyes. Obianuju, ọmalịcha nwata dị mma. Oh yeah. Nne m. Oh yeah. Woo. Ọmalịcha nwata dị mma. Obianuju, my love, oh baby, you know you're just a blessing. Anene bejolo, nwa mụrụ na mma. Onye ọma.